Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa klipu zangu na wapenzi wa fuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Alhamdulillah, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutukutanisha tena katika darasa. Katika chaneli hii lengo kubwa kabisa ni kutoa elimu ya namna gani unaweza ukaitumia miti shamba, miti mbalimbali inayokuzunguka katika maeneo ya nyumbani kwako na maeneo ya mazingira ya karibu. Unawezaje kujua siri za miti hiyo ukaweza kuitumia kuweza kutatua matatizo mbalimbali na kuondosha shida mbalimbali ikiwemo maradhi ya kijini na uchawi. Lakini pia kujifundisha elimu ya tiba kupitia dua kwa kitabu cha Qur'ani tukufu au majina matukufu ya Mwenyezi Mungu, majina 28 ya Barati. Lakini pia tutakuja kujifundisha na elimu ya abjadi sahihi, lakini katika siku za mbele kidogo. Kwa hiyo katika chaneli hii sehemu kubwa ni kutoa elimu hiyo, watu waweze kujisaidia wenyewe na waweze kufahamu mambo haya yapoje, kwa sababu siri kubwa katika maisha ni elimu. Vitu vyote unavyoviona vinaendeshwa na elimu. Hata hii miti usipokuwa na elimu ya kuweza kuitambua na kuitumia, huwezi ukajua siri iliyopo katika miti hiyo. Sasa channel ya Tiba Facts Online TV imekusogezea elimu hii kwa ukaribu zaidi, kuweza kujifundisha elimu ya miti shamba, elimu ya dua na matumizi mbalimbali. Sasa leo bwana, tutakwenda kujifundisha mti wa peponi. Miongoni wa miti ya peponi iliyotajwa kule peponi na duniani tunayo ni huu mti. Najua ipo mingi lakini huu mti bwana, Mungu hautaja kwa sifa zake. Una sifa maalum, na leo tutakwenda kuiangalia sifa miongoni mwa sifa zake kubwa kabisa ni mti wa mkunazi. Unaweza kuwa umeshawahi kusikia mkunazi. Mkunazi, mkunazi, mkunazi. Mkunazi ni nini? Mkunazi ndio huo unaonekana katika hiyo picha hapo. Huu mti bwana hata peponi upo. Ila utofauti wa huu mti wa duniani na wa peponi, wenyewe ule wa peponi hauna miba kama huu. Pia ule mti wa mkunazi wa peponi wenyewe una majani mapana kama masikio ya tembo. Ukitaka kufuatilia kujua mti huu upoje, Mungu autajaje, nenda kasome Qur'ani katika sura ya 56 na miongoni mwa sura zingine Mwenyezi Mungu ameutaja mkunazi na maeneo mengine mengine kama vile suratu Hijri. Kama suratu Hijri ni suratu Haji, alipokuwa akizungumzia ile safari ya Mtume swalla salama kwenda ile ya safari ya Isra na Miraji. Sasa alipokwenda peponi alikwenda akamtazama Jibrili alayhi salam katika lile umbile lake la kimalaika akiwa katika mti wa mkunazi. Yaani pahala ambapo Mtume swalla salama aliweza kumtambua na kumtazama Jibrili alayhi salam katika umbo lake la kimalaika ni katika mti wa mkunazi. Mkunazi, mti ambao Mwenyezi Mungu ameusifu asema ndo panapomalizikia mambo hapo. Sasa huu mti una sifa gani mpaka Mungu kautaja kule na huku upo duniani? Utofauti wa huu wa huku wenyewe ni miiba, una miiba na matunda madogo, lakini ule wenyewe ni mkubwa kuliko. Sasa bwana, miongoni mwa sifa za mti wa mkunazi, kwanza unapatikana maeneo mengi, hususan maeneo ya pwani. Kwa Tanzania mikoa ya Dodoma unapatikana, mikoa ya Katavi, Kigoma, mikoa ya Rukwa, na sijajua mikoa ya kusini kusini kwa sababu sijapendelea kutembelea huko mikoa ya Ruvuma, Songea. Sifahamu kama mkunazi unapatikana kwa urahisi, lakini kwa mikoa ya katikati hapa kuanzia Tanga kuja Dar es Salaam, Pwani, ukija Dodoma, ukija Shinyanga, Kigoma, Tabora, Katavi na Rukwa, hii miti ni mingi sana. Lakini miti hii ina sifa ya kuota maeneo ya watu wanaopenda yale mambo ya Mungu. Kwa mfano, ukiwa sio mpenzi wa mambo ya Mungu, ukiuchukua huu mti ukasema nataka nikaupande kwangu, unaweza ukakataa kuota. Ndio sifa za mti. Haupendi maeneo machafu, maeneo yenye imekithirishwa ushirikina, unapenda maeneo yenye watu wacha Mungu, wanaopenda ibada, wanaopenda mambo ya Mungu, ndio unapenda huu mti. Lakini pia mti huu sifa yake nyingine, huu mti unapokuta umeota, hauwezi ukakuta viumbe wa ajabu ajabu au katika eneo lilipoota Kwa kuna vitu vya ajabu ajabu sana, utakuta ni machaka na mara nyingi unakuwa na hiyo miiba hiyo iko kama ndoano, kwa ukipita vibaya unakunasa. Ehe, sasa huu mti sifa yake kubwa kabisa katika sifa za mti huu, huu mti unakaliwaga na malaika tu. Subhanallah, Allahu akbar. Huu mti unakaliwa na malaika tu. Kuna baadhi ya miti inakaliwa na malaika, inakaliwa na majini, inakaliwa na mizimu. Huu mti unakaliwa wenyewe na malaika tu. Mfano wa mti unaokaliwa na malaika, unakaliwa na mizimu, unakaliwa na majini ni mti wa mtulatula, mti wa mbaazi, mti wa mkuyu, mti wa mbuyu, mti wa mhegea. Hizi miti mitano nilizokutajia ni michache, lakini hizi mitano zishike. Hizi miti unapokwenda kufanya kuchukua dawa, hizi miti basi fata utaratibu. Zina majini, zina mizimu na zina malaika. Sasa ni wewe utaamua utaenda kuomba nini pale. Unachukua dawa kwa ajili ya kumwomba malaika wa Mungu akusaidie kupitia ile idhini ya Mungu, au unachukua dawa kumwomba mzimu, unachukua dawa kumwomba jini. Na ndio maana unakuta hii miti wachawi na waganga wote wanaitumia. Mchawi akienda katika hii miti niliyokutajia ataiomba mizimu. Enyi wakuu, wakuliani, wakuumeni na wakukeni, nimekuja kuchukua dawa hii mkanisaidie, mimi mwanenu kaza wa kaza. Atachukua dawa ataondoka, anaenda kutumia dawa anafuata mafanikio. Huyu mshirikina. Mganga naye ataenda atasema anayojua yeye. Na wewe usiyekuwa mganga mwenzangu na mimi utaenda pale utamwomba Mungu, ya Rabbi, kwa utukufu na baraka ulizojalia mti huu na mahudamu wa mti huu ambao ni malaika wanaotumikia mti huu, nahitaji kuchukua dawa katika mti huu, niende nikajitibie maradhi labda ya kijini na uchawi katika mwili wangu. Kwa hiyo kila mmoja anakwenda katika huu mti kuomba chochote anachokitaka. Sasa kuna watu wanashindwa kuelewa, ina maana dawa hii mbona haina masharti, inawezaje kutibu? Masharti ni wewe ulivyokwenda kuichukua dawa. Je, wewe umeenda ni mchawi? Je, wewe ni mganga? Je, wewe ni mtu wa kawaida? Kwa kila mtu atakwenda na utaratibu wake. Unaona bwana, na ndio maana hizi taratibu nimezielekeza katika kitabu namba 1 cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Ukisoma kitabu namba 1 nimeelekeza hizi sharti za uchukuaji wa dawa katika miti tofauti tofauti. Sasa twende kwenye mti wa mkunazi. Mkunazi ni mti unaokaliwa na malaika tu. Sifa miongoni mwa sifa za mti huu wa mkunazi, endapo umepandwa mti wa mkunazi, ukiupanda nyumbani kwako au ukiota nyumbani kwako, lile eneo lile anga yake juu kule ni marufuku ndege ya kichawi kupita. Na mtu akipita kwa kukosea, japo ndege za kichawi za kisasa zimeboreshwa, zina rada zinazoonesha pahala pa kupita na pahala ambapo hapastahili kupita, zina rada kabisa. Watu wachawi wanajua hili, wameziboresha sana saizi. Sasa akipita ovyo ovyo akashindwa kufahamu ni njia ipi ya kupita na ipi isiyo ya kupita, ananaswa, anashushwa chini. Ndio shida ya mti huu. Huu mti pia ni marufuku jini yoyote kupita juu ya huu mti katika mazingira yoyote anayojua yeye. Akipita atanaswa. Kwa wale ambao tuliwahi kuishi vijijini, unaweza ukaenda kwenye huu mti ukakuta baadhi ya viumbe wamenaswa pale. Unaweza kukuta paka kanaswa, ndege kanaswa, au kiumbe yoyote kanaswa kwenye ile miiba na hatoki. Na mara nyingi mchawi akinaswa katika mti huu atajigeuza, atakuwa paka. Anaweza akafika na hangaika hangaika. Mfano kama umepanda nyumbani kwako, atakuwa anahangaika hangaika hangaika hangaika, ukimtoa tu basi amepona, ila ukimwacha atafia pale pale. Atafia pale pale, na ndio uhai wake unaishia pale pale. Yaani atakapodondoka atakuwa ni mchawi wa kawaida, ila akifika kwenye ule mti atajibadilisha, atakuwa paka. Sasa akishajibadilisha kuwa paka, ila hana uwezo wa kutoka pale. Kwa hiyo ukishamtoa yule kiumbe, umemsaidia mchawi, ameshaondoka tayari huyo. Kwa hiyo chonde chonde kwa wale wanaoipanda hii miti au watakaokuja kuipanda hii miti, ukakuta kiumbe yote kanaswa kwenye mti huo, usimtoe, huyo ni mwanga, kwa sababu huu mti una asili ya kunasa viumbe wachafu kama vile wanga, majini, vibwengo, vizuka, vinyamkela na vingine wanavyovifahamu wao. Kwa bwana wewe, mti huu ni wa hatari. Ila sasa una manufaa katika elimu ya tiba. Unatibu maradhi mengi, magonjwa mengi. Twende kwenye namna gani unaweza kutumia mti huu katika kutibu maradhi mbalimbali. Huu mti kama tulivyosema una sifa ya kumnasa mchawi kama atapita juu.
Endapo kama mchawi anakwenda kuanga katika zile shughuli zao za kichawi zile, kisha akapita juu ya anga la mti huu, basi mchawi huyu anatanaswa na kushushwa chini katika mti huu. Na ni miongoni mwa miti inayogopwa sana na wachawi katika eneo la. Ukitaka nyumba yako au uwanja wako usichezewe na wachawi, we chukua hiyo miti upande. Na uzuri mti unaogopa unatoa mbegu. Sasa unaweza ukapanda mbegu ikakata, unaweza ukakata hata kile kitawi ukaenda ukakipanda ukaona ukimwagia maji. Ukipanda eneo la nyumba yako kuzunguka zile pembe nne za nyumba yako, wallahi hilo eneo haingii mchawi wala haingii jini. Ila sasa kitakachotokea, kwa kuwa umewawekea wigo wasiingie, wao watakuja mchana kweupe, watakuja kuukata huo mti kweupe kabisa. Hawaji katika mazingira ya kishirikina, sababu akija katika mazingira ya kishirikina atanaswa. Ila akija katika mazingira ya kawaida ambayo hajashika uchawi wala hajakuja kichawi, ataukata huo mti. Kwa hiyo wewe utakuwa na vita ya kuulinda tena huu mti. Ukipanda mkunazi basi uulinde wewe, vinginevyo utakatwa mchana kabisa kweupe kabisa, na unaweza ukashangaa umepanda mti wakaja watu sababu bwana wewe kwa nini umepanda mti huu? Kuna shida gani? Hebu utoe bwana huu mti haufai bwana. Ukijua mtu, ukisikia mtu anakuambia hivyo basi ujue ni mwanga huyo. Ameshajua tumemwekea kizuizi. Kwa moja kati ya sifa za mti huu, ukiupanda maeneo yako hawezi akaingia mwanga wala jini katika eneo la uwanja huo. Pia mchawi hawezi kupita katika juu ya mti huo wala jini yoyote. Hiyo sifa yake ya kwanza. Sifa yake ya pili, huu mti una uwezo wa kumuua mchawi. Unamuuaje sasa? Endapo kama mchawi atanaswa katika nyumba yako, labda umeweka tego la kumnasa, japo saizi wameboresha zaidi, lazima tuyaseme, na wao wanajua wameboresha zaidi, hawaendi sehemu yoyote, wanatuma kwanza vitu, wanatuma kitu kikifa, anajua pale pagumu pale, haendi. Kikienda kikarudi, anajua hapo papesi na hata mimi naweza kwenda. Lakini sasa kuna yale yanatokeaga tu yamenaswa, maana dawa sizipo na wao wanavyoboresha na wataalamu wanaenda wanaboresha na wenyewe mambo yao. Sasa unaweza ukamnasa, ukimnasa kwenye mji wako mshirikina kanaswa, ukichukua fimbo ya mti huu wa mkunazi ukampiga nayo, umemuua. Piga piga bakola moja tu pwa kwenye mgongo wake, afu mwambie aya nenda. Wallahi atafika kule ataanza kuugua maradhi atakayompelekea kifo chake, au ataugua ugonjwa wa kutokuzungumza kabisa na atakufa kimya kimya. Hatari sana. Miongoni mwa miti hatari inaweza kumuua mchawi ni mti wa mkunazi, mti wa mhogo. Ukitaka kujua sifa ya mti wa mhogo, fuatilia klipu zake, nimeshazielekeza. Vile vile mti wa mbaazi kuna kitu kinaongezewaga, alafu na mti wa mpela. Mti wa mpela sijakuja kufundisha, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kuna kitabu kitatoka namba 3 ya vile vitabu viwili vya namba 1 namba 2, namba 3 yake itatoka na nitakuja kuelekeza namna ya kuweza kumuua au kumwadhibu mchawi kupitia mti wa mpela. Allahu akbar. Kwa hiyo sifa ya pili ni kumuua mchawi kupitia mti wa mkunazi. Kwa hiyo ukimpiga na bakola ya mti wa mkunazi umemuua, kwa sababu mchawi ukimnasa hautakiwi kumpiga katika yale mazingira ya kibinadamu, umpige kama vile unampiga mwizi, kwa sababu ukimuua sawa sawa, ukimuua utashtakiwa na jamhuri, sababu serikali haiamini uchawi kama upo. Hata kama upo basi yenyewe haiamini kitu hicho. Kwa hiyo usije ukasema nimemuua ni mchawi nilimnasa, wao hawatuamini hicho kitu, watakwambia na wewe umeua na utashtakiwa na kwenda kufungwa. Sasa kuwaua wachawi waga wanaua kwa staili zingine. Si umeona ni msumbufu, anakuja kuchezea mara kwa mara, umemnasa. Mpige na bakola hii tu afu mwambie nenda. Akifika nyumbani ndo safari hiyo. Biashara imeishia hapo hapo. Kwa hiyo unakuwa umemuua na wewe kisansi zaidi. Wao umekataliwa kuuliwa, lakini wewe umemuua kisansi zaidi. Najua hizi clip zinawachukiza sana washirikina. Mimi kuna wakati waga wananipigia simu kabisa, wananiambia shehe, unatuharibia shehe. Shehe, hebu punguza ukali wa maneno. Sasa hivi vitu tukisema tuvifiche fiche, kuna watu wengi wanateseka, kuna watu wengi wamepigwa, kuna watu wengine wana maradhi miaka 10, miaka 20, miaka kadhaa wako kitandani, wamefanyiwa uchawi, wameshindwa kufanya maendeleo, familia zimezorota, wameingia kwenye umaskini mkubwa, wamepoteza pesa nyingi. Sasa hawa watu wanasaidiwa na nani kama tutaficha ficha paka tutaficha paka lini sasa? Kwa wachawi mtanisamehe tu, lakini ndio hivyo hivyo tutakuwa tunakaziana hapa hapa. Unasikiliza wewe mchawi na wanasikiliza wale waungwana. Waungwana ndio kunufaika na wewe unabaki na mbinu zako zingine. Kwa hiyo na wenyewe wachawi mkisikiza hii clip mkaboreshe mbinu zenu, kwa sababu sisi tunazisema siri zenu. Sasa kwa kuwa tunasema siri zenu Na nyinyi mkaboreshe, vinginevyo mtapigwa. Tunaleta bakora watu wazitumie ili mpigwe na nyinyi kama vile jinsi mnavyowatesa kwa maradhi mbalimbali. Subhanallah. Twende kwenye pointi ya tatu. Huu mti pia una uwezo wa kutibu maradhi aina mbalimbali ya kawaida yale ya kibiolojia, kwa mfano kama pressure, figo, ini, moyo na maradhi mengine. Haya maradhi yote unaweza kuyatibu kwa kipengele hichi nitakachokuelekeza. Unachokifanya, unachukua majani ya mkunazi ya kutosha, kisha unayasaga katika blender hizi za kisasa, au kama hauna blender utayatwanga katika kinu, uchanganye na maji kidogo, lengo upate ile juisi yake. Ukishaipata ile juisi yake, utatumia juisi hiyo kwa kunywa kutwa mara tatu, glasi moja asubuhi, mchana na jioni. Ukitumia kwa muda wa siku 7 mpaka 14, kama una figo, kama una moyo, kama una pressure, kama una magonjwa ya ini, yatakwenda kupona. Hii ni siri nakupa hii. Yaani ni siri, najua ya magonjwa wengi hawaamini kama yanapona. Lakini huu mti una uwezo wa kuponesha maradhi haya. Kwa utaratibu huo tu, tengeneza juisi yake, alafu unatumia kwa kunywa. Unaweza ukaichemsha ukaipasha kidogo katika jiko, au unaweza ukanywa hivyo hivyo, haina shida. Haya ni maradhi ya kibiolojia ambayo ni ya kawaida kabisa. Lakini pia mti huu una uwezo wa kuondoa tatizo la nuksi na mikosi katika mwili. Nuksi na mikosi katika mwili ni changamoto ya watu wengi na ni kilio cha watu wengi. Unakuta mtu mambo yamefungika, mambo hayaendi, biashara zinakufa, mitaji inazorota, watu hawaeleweki, wateja ni wale wale lakini hawataki kununua, bidhaa unaboresha kila siku, zinakuja mpya kila siku ila hazitoki. Mashallah, uchawi upo ndugu zanguni. Kama hujawahi kulogwa, ipo siku utakuja kuniamini. Aliyelogwa anaamini haya maneno. Ila kama hujawahi kulogwa utasema ha, hivi vitu bwana sio wanatuongezea tu. Sasa hichi kitu kipo. Nuksi na mikosi ukipigwa ndugu yangu, mambo yote yanaharibika. Hata mtu kukusalimia tu anakuona kama mbwa mbwa fulani hivi unapita. Sababu giza limekutanda, mtu huonekani. Wewe unajiona lakini huonekani kwenye macho ya watu kama wewe ni mtu wa maana vile. Sasa hizo ni nuksi, alafu linakuja kuzaa kitu kingine inaitwa mikosi, unaanza sasa kupata mabalaa. Sasa huu mti bwana unaweza kukusaidia kuondolea jambo hilo. Cha kufanya utakapofahamu huu mti kama upo, utakwenda kwenye huo mti, utachuma majani 7 ya mkunazi. Sasa unapofika pale wakati wa kuchuma, utie nia: Mwenyezi Mungu, mimi nimekuja kuchukua mti wako huu. Wewe ndo unaujua na wewe ndo uliuumba, kwa malaika wake na watumishi wake wanaotumikia, nahitaji nichukue mti huu uende kuwa sababu ya nini? Ya kuniponesha maradhi yangu ya mikosi na manuksi. Basi utachukua majani 7, sio 10, 7. Sawa sawa, tena mkalili vizuri. Unachukua majani 7 tu, usione mbona madogo, she mbona kwa nini sichukue gunia zima? Wewe chukua 7 kwa matumizi haya. Kwa matumizi hayo ya juu hapo, sijui figo ini, unaweza ukachukua hata gunia 2. Lakini hapa ni 7. Hii tumekwenda sasa kwenye elimu nyingine, elimu ya hesabu hapo. Tunakwenda kufungua password ya nuksi na mikosi. Unachukua majani 7 ya mkunazi, kisha utatwanga, alafu utachanganya na maji au utayasaga katika blender. Kisha upate ile juisi yake. Sasa ile juisi ukishaipata inatokana na majani hayo, utasomea aya zifuatazo. Utasoma Suratu Fatiha ila alhamdulillahi mpaka mwisho kwa idadi ya mara 7, alafu utasoma Ayati Kursi mara 7. Ayati Kursi ni ile aya ya 255 katika sura ya pili Suratu Bakara, na hiyo Suratu Fatiha ni sura ya kwanza katika kitabu cha Qur'ani. Alafu utakuja kusoma Suratu Al-Falaq sura ya 113 hii katika Qur'ani, utaisoma mara 7. Alafu Suratu Nasi hii ni sura ya 114 ndio sura ya mwisho, na yenyewe utasoma mara 7, alafu utamalizia na Kul Huwallahu. Hii ni sura ya 111. Kama utaweza utaanza na Kul Huwallahu, Falaq, alafu Nasi iwe ya mwisho. Ila vyovyote vile unaweza ukasoma. Ukisomea hizi mara 7 7, kisha maji hayo yatumike kwa kunywa asubuhi na jioni glasi moja, na mengine yatumike kwa kuoga kutwa mara moja kwa muda wa siku 7 zenye kufuatana. Katika kunywa sawa, kwenye kuoga sasa nakushauri uoge kwa mfumo wa kujipakaa. Unachukua maji kidogo, baada ya kuoga maji yako ya kawaida, unachukua maji kidogo unakuwa unajipakaa kuanzia kichwani, mwilini mzima. Hii inavunja nguvu za kinuksi, za kichawi, za kinini. Kwa hii utaratibu wake ndio huo wa kuondosha nuksi na mikosi. Kwa kama mkunazi unaufahamu pahala ulipoota, basi nenda kachukue majani kwa utaratibu huo, kisha nenda nyumbani ukasome hizi sura, tengeneza juisi, Somea hizo sura, alafu Allah atakufanyia wepesi. Lakini vile vile mkunazi una uwezo wa kuondoa uchawi na vifungo mwilini. Kuna ile mtu kafanywa uchawi mwilini, unamtesa uchawi. Alafu kuna mtu mwingine kafungwa. Kufungwa ni kule ambako biashara zimesimama, kazi haziendi, kazi upati. Ukiomba kazi labda mtu anakuahidi bwana nitakuletea kazi, lakini anakuambia labda Jumatano nitakuletea kazi. Kabla ya siku mbili kufika anaahirisha, anapeleka kwa mtu mwingine. Ukimpigia simu bwana vipi, anasema bwana niliahirisha, nimepeleka kwa mtu mwingine. Yaani vinakuwa tu hivi vitu vinageuka geuka tu kienyeji yenyeji, mnapanga miadi na mtu siku chache kabla mjafikia ule nani, shangaa jamaa kashaahirisha. Hivi ni vifungo. Vifungo vipo aina nyingi. Kuna vifungo vya kutokumuingilia mwanamke, hususan kwa wanaume, unakuta anakuwa anaishiwa nguvu za kiume, anashindwa kuhimili ile tendo. Vile vile vipo vifungo vya kike, unakuta mwanamke anakuwa hana hamu ya kushiriki na mumewe tendo la ndoa, lakini kwenye ndoto huyo huyo anakuambia nimeenjoy kweli leo, nimemuota fulani au nimeota nafanya jambo fulani, lakini nimefurahi kweli. Huyu jua ana kifungo. Kuna kifungo cha riziki, kuna kifungo cha yani kuna vifungo vya aina nyingi. Naposema kifungo ni topic pana sana. Sijui ukaichukulia labda kifungo kwenda gerezani tu. Vifungo vipo vya aina nyingi vya kichawi. Wakikufunga kichawi, shehe wangu wameblock mambo yote. Kwa hiyo unaweza kuondoa uchawi katika mwili na vifungo. Unafanyaje sasa? Hapo utachukua majani 7. Hii ni elimu ya namba, tumesha kwenda huko. Sije ukachukua sasa ya alisema tu kuchukua majani. Zingatia hizi idadi. Ukizingatia idadi utapata matokeo, usipozingatia utafeli. Elimu ya namba ni hatari sana. Hiyo ndio elimu ya, ukienda kwa wale watu wa tiba watakupa elimu moja inaitwa abjadi. Abjadi ndio elimu ya namba na hesabu. Sasa zile hesabu zina maana kubwa sana. Sasa bahati mbaya kwa kuwa tujajifundisha abjadi hapo huwezi ukanielewa vizuri, ila wewe zingatia, shika hapa hapa ili muda uende, ili tutakapokuta tena na hiyo elimu sasa ndio utaelewa kwa nini nilikwambia 7 7 huku. Sawa sawa eh? Kwa hiyo utachukua majani 7 ya mkunazi kisha yaweke kwenye chombo kisafi, alafu hayo majani utayasomea sura zifuatazo kwa idadi ya mara 7. Utayasomea hayo majani sura Fatiha kwa idadi ya mara 7, alafu utasoma alafu utakuja kusoma sura. Kisha baada ya kusoma sura Fatiha kwa idadi ya mara 7 utasomea ayati Kursi, hiyo aya ya 255 ya suratu Bakara, na yenyewe utasoma mara 7. Alafu utasoma suratu Falaq mara 7, suratu Nas mara 7 na suratu Ikhlas mara 7. Kisha baada ya kuyasomea yakiwa kwenye chombo hapo, kisha utayaponda ponda hayo majani, alafu utachanganya na maji ya kutosha. Maji yatakiwa yawe mengi. Alafu sasa baada ya kuchanganya katika maji, mgonjwa atatumia kunywa maji hayo glasi moja ya maji hayo, na atakunywa glasi moja tu, afu yatakayobaki atatumia kwa kuoga asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni. Sasa utaratibu huo utaufanya kwa muda wa siku 7 mfululizo, ukiwa unatumia majani mapya kila siku. Kwa hiyo kila siku inatakiwa ukachukua majani 7, uyasomee sura hizo, Ayati Kursi 7, Falaq 7, Nas 7, Alhamdu 7 na Ikhlas 7, alafu unayaponda unachanganya na maji, alafu unakunywa glasi moja, alafu mengine unayaoga asubuhi na jioni. Kila siku majani mapya, sio yale yale. Useme kwamba ase nitengeneze hii nyingi. Kama eneo unaloishi mkunazi ni si rahisi kuupata, italazimika ukachukue majani ya mkunazi ya kutosha, lakini utakuwa unayagawa kwa mfumo wa 7 7, alafu utahifadhi kwenye fridge au eneo lenye baridi, na kila siku yaonekane yale majani mabichi. Kwa hiyo ukiweka kwenye fridge yataonekana ni nini? Ni mabichi. Alafu utatumia kwa muda wa siku 7, kwa sababu kuna wengine huu mkunazi unakuwa mtihani kuupata. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukauchukua ukahifadhi yale majani, utakuwa ni ina maana majani yatakuwa ni 49. Kwa hiyo utayagawa kwa 7 utapata hizo idadi ya 7 7. Kwa huo ndio utaratibu wa kuyatumia majani hayo.
Inshallah kwa leo tutaishia hapa, lakini kuna faida nyingi. Kuna kufungua masuala ya kizazi kilichofungwa, kutibu tatizo la kupoteza kumbukumbu na kuongeza ufahamu. Kuna mtu anakuta hata ametoka kazini ameweka funguo ya gari mezani, lakini akiingia ndani akitoka hakumbuki hata funguo ya gari aliweka wapi. Tutakuja kuangalia sehemu ya pili, vile vile kufungua vifungo vya biashara iliyofungwa. Kuna wakati biashara inafungwa, sawa sawa, eh? Biashara inafungwa, mtu biashara alikuwa anauza vizuri kabla, baada ya hapo mambo haendi sawa. Na mambo mengine, masuala ya kinga ya nyumba, tutakuja kujifundisha vile vile kupata ndoto ya mambo yako unakuwa unayaota, kutibu matatizo ya ganzi za mikononi na miguuni. Tutakuja kujifundisha vile vile kuondoa matego ya kichawi katika mwili. Kwa hiyo tutakuja kujifunza vitu vingi katika mti huu, lakini hii ni sehemu ya kwanza. Tutakuja sehemu ya pili, na Mungu akijalia tutakwenda mpaka sehemu ya tatu kulingana na nafasi. Inshallah hii elimu ya mti huu unaweza ukaipata katika kitabu cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 2. Namba 2. Hivi vitabu vipo namba 1 namba 2, na inshallah Mungu akijalia ndani ya mwezi huu wa tano tunakwenda kuushika, tutatoa kitabu namba 3. Sasa hivi vitabu vya namba hivi, namba 1, namba 2, namba 3 kwenye mitishamba, hivi vitabu vinaeleza siri za miti. Kwa ndani ya vitabu hivi unakuta kujifundisha miti kwa mapana zaidi. Kwa hiyo unakuta katika mti mmoja unaweza kujifundisha jinsi ya kutibu maradhi yanayotokana na uchawi, maradhi yanayotokana na majini, maradhi yanayotokana na maradhi yale ya kibiolojia, mfano kama ini, figo, moyo, kama tulivyoangalia katika darasa letu la leo. Kwa hiyo unaposikia vitabu namba 1, namba 2, namba 3, maajabu ya mitishamba, maajabu ya mitishamba, unakwenda kujifundisha siri za aina mbalimbali zinazotokana na nini? Na miti. Kwa hiyo kitabu hichi unaweza kukipata kwa shilingi 10,000 ya Kitanzania. Ehe. Lakini kwa leo kama unaisikia audio hii, kuna ofa inaendelea huko mtandaoni. Ofa hii ni ya kwa ajili ya Mei Mosi. Kama ulikosa ile Ramadhani ofa, ipo ofa ya Mei Mosi ambayo mwisho ni tarehe 2 mwezi wa 5. Ilianza tarehe 28 mwezi wa 4 na itakwisha tarehe 2 mwezi wa 5. Hiyo ndio deadline yake. Yenyewe hii ofa inakupa vitabu 6 kwa shilingi 25,000. Utapata kitabu namba 1, Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 1. Utakipata namba 2 ambacho ndio hichi kina darasa ya mkunazi, Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 2. Utapata kitabu cha tiba mbadala kwa magonjwa ya kibiolojia ambacho huwa kinauzwa shilingi 10,000. Utapata kitabu cha maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali ambacho huwa kinauzwa shilingi 12,000. Utapata kitabu cha utukufu wa majina 28 ya Barati na kazi zake namba 1 ambacho huwa kinauzwa shilingi 15,000. Utapata kitabu namba 2 ya utukufu wa majina ya Barati na kazi zake ambacho na chenyewe huwa kinauzwa shilingi 15,000. Kwa hiyo jumla vitabu vyote hivi utavipata kwa shilingi 25,000 kwa bei ya ofa ya Mei Mosi. Siku ya wafanyakazi yo tunakwenda kuwaunga mkono kwa kuwapa ofa ili na wao wafurahi vizuri, kwa sababu wanatufanyia kazi nyingi. Kuna walimu, kuna madaktari, kuna manesi, kuna maengineering, kuna wafanyakazi wengi, sawa sawa eh. Kwa hiyo tunawaunga mkono katika kuwapa support, na wenyewe kipindi wanafurahi katika siku yao, basi na sisi tunawapa promotion waweze kupata na vitabu kwa bei ya ofa ili wafurahi zaidi. Na wewe pia unaweza kuchukua chance hiyo hiyo kama sio mfanyakazi, ukaingia na wewe katika hiyo bonus ukachukua kitabu chako kwa bei ya ofa. Ofa ni vitabu 6 unavipata vyote kwa bei ya shilingi 25,000. Tofauti na hapo, ofa ikiisha vitabu hivi vyote 6 utavipata kwa shilingi 70,000 kasoro buku, kasoro shilingi 1,000, yani shilingi 69,000 ndio bei yake, vitabu vyote 6. Kwa hiyo changamkia ofa hii, na kama unataka kuiona ofa hii ili uhakiki kama kweli ipo, ukiwa katika chaneli yangu hapa hapo unaponisikiliza, bofya katika mkono wa kulia, mkono wa kushoto katika hiyo icon chini kidogo kuna kapicha kimeandikwa Tiba Fact Online TV, kako kushoto hapo mwa skrini yako ya simu. Ukikabofya yako katafungua nani, yani katafungua channel nzima itaonekana hapo. Itakuja bar line Yaani mstari mmoja umeandikwa, sehemu ya kwanza pameandikwa home, sehemu ya pili pameandikwa videos, sehemu ya tatu pameandikwa playlist, sehemu ya nne pameandikwa community. Sasa hapo kwenye community hapo ukibofya utakutana na hiyo ofa nimeshakuandikia. Kwa maandishi yote, habari za ofa zinatokea hapo. Kwa hapo ndipo utakapoenda kwa kumbe hiyo ofa kweli ipo na deadline yake ni tarehe ngapi. Sio kwamba ni kitu nakizungumza ambacho hakipo, kipo. Na hiyo tarehe ikifika utaiona hiyo posti inafutika yenyewe, inajiondosha. Ehe, ukienda hiyo mahali pameandikwa videos, basi hiyo video inakufungulia video zangu zote. Ukienda playlist inakufungulia playlist mbili, kwa sababu mimi natoa darasa za upande wa tiba kupitia dua na tiba kupitia mitishamba. Kwa ukibofya kwenye Qur'ani zitakuja video zote za Qur'ani, ukibofya kwenye mitishamba zitakuja video zote za mitishamba. Kwa huo ndio utaratibu wa kuisearch channel yangu kwa kutafuta vitu hivyo nilivyoelekeza. Inshallah, hii ni Tiba Facts Online TV na mimi ni Ustaz Bashir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.